لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo biidhnillahi taala tutaingia katika nukta ya nani anapaswa kuhijiwa, nani anapaswa kisheria kuhijiwa. Tunafahamu kwamba wale ambao tuliwazungumza ambao wana uwezo lakini afya yao haiwaruhusu kuhiji, basi hawa wanafaa kuhijiwa, nao ni hawa wafuatao. Kwa mfano, mlemavu ambao hadiriki nafsi yake kutekeleza matendo ya hija, ima kwa ulemavu wake, ima kwa afya yake ya siha, kwamba ana matatizo ya kiafya ya kudumu ambayo muda wake wa kuweza kutumia matibabu ni mkubwa zaidi kuliko kupata afueni ya kutulia kutekeleza ibada ya hija. Kwa ufupi, huyu tunamwita mgonjwa asiyeweza kudiriki kuitekeleza hii ibada ya hija. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye anafaa kuhijiwa. Mtu kama huyu anamtafuta mtu ambaye ameshahiji, baada yake anampa gharama zile za kumlipia aende kumtekelezea ibada hii ya hija, na ibada yake inasihi kabisa. Yule aliyefanya atapata fadhila na yule aliyefanyiwa pia atapata fadhila, na kama ameitekeleza mwenyewe ile ibada ya hija. Huyu ni mtu wa kwanza. Lakini mtu wa pili ni marehemu, mtu ameshafariki dunia na hakutekeleza ibada ya hija. Familia ikaona ipo wasaa na uwezo wa kuweza kumtafuta mtu ashahiji, wakampa gharama akaenda kuhiji, au akamteua mtu anayekwenda kule wakampa gharama, wakamwambia katuhijie mzee wetu, nayo hii pia inafaa kuweza kumtekelezea na kukamilishia ibada hii ya hija. Kwa hivyo, kwa ufupi tunaweza tukaona kwamba hija kutokana na umuhimu wake, uwe na uwezo wako na afya yako, ni lazima uende mwenyewe, lakini kutokana na dosari kama hizo za kiafya huna, basi huwezi kuenda mwenyewe. Unaweza ukamtafuta mtu akaweza kwenda kukuhijia. Lakini pia kama mzazi ameshafariki, basi pia unaweza ukamtafuta mtu ambaye ameshahiji akaweza naye kwenda kumhijia. Ama mtu kama anaumwa na kichwa, labda tumbo la siku moja mbili, haipaswi kabisa kwenda kumhijia. Ni wale ambao tamaa ya kuweza kudiriki nafsi zao kuhiji haiwezekani, hao ndio wanaweza paswa kuhiji. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.